Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunasogezeana news ambazo of course imekuwa ni hidden sana katika ulimwengu wa kimtandao na direct zikiwa zinawahusu macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wamezidi ku blow up siku hadi siku kutokana na ile aina ya mziki ambao wamekuwa wakiufanya, wamekuwa wakikubalika kila siku, lakini pia wamezidi kuendelea ku excel kila siku kutokana na ile namna ambayo wamekuwa wakiifanya katika mziki wao, ile creativity kubwa ambayo wanazidi kuiongeza, lakini pia strategies ambazo wanakuwa wanazitumia ndizo ambazo zinazidi kuwafanya pia wanazidi ku blow up katika career kila siku. Na hapa huwezi kumwacha kumzungumzia Diamond Platnumz ambaye huyu mi kwangu napenda kumuita the door opener kwa sababu amezidi kufungua milango zaidi ya mziki huu wa Bongo Flava kuweza kuonekana unazidi kusikika to the world, lakini pia hata sound zingine ambazo zinakuja TZ, basi amekuwa akizitengenezea mazingira ya kuzidi kufanya vizuri pia kwa kuongezea chombeza na creativity zake ambazo anaona kabisa dhahiri shahiri kwamba zinaenda kuleta impact katika industry ya hapa 255. So big issue ambayo ameweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni moja kati ya show yake kubwa ambayo ameweza kuifanya Barcelona. Nakumbuka kwamba rada yake sasa hivi haisomi kwamba yuko hapa 255, yupo for the couple days pale nchini Barcelona, Spain, kutokana na kwamba ameenda kwenye kazi ya kuweza kuperform mziki wake na vitu kaa hizo, lakini pia na kuendelea kupata creativity tofauti tofauti kutoka kwenye mataifa pia tofauti tofauti ya namna ambavyo wanakuwa na run mziki wao. So kwa siku ya leo bwana ameweza kuonekana bwana akiwepo somewhere akiwa amechill na aliweza kuonekana yuko na full team ambayo wameweza kuongozana nayo Barcelona, Spain, kwa sababu ya ile show ambayo alikuwa nayo. Basi kumbuka lazima awe na madansa, awe na director wake, lakini pia ambaye huyu mara nyingi amekuwa ni Papi Khan ambaye of course amekuwa akichukua matukio akiwepo stejini akiperform na vitu kaa hizo. So kwa pale aliweza kuonekana kwenye hii video alikuwepo ni Mose Iyobo, lakini pia na Papi Khan naye mwenye Diamond Platnumz, kutokana na kwamba yupo katika eneo fulani la kuweza kuspend na vitu kaa hizo, na hii ni baada tu ya kuweza kutoka kwenye ile show ambayo aliweza kuperform, ambayo of course aliweza kukill out na vibe ilikuwa ni kubwa sana na energy naweza kusema ilikuwa ni ya level ya hali ya juu sana, kutokana na kwamba watu waliweza ku appreciate mziki wa Diamond Platnumz na kuweza kuimba neno kwa neno, especially goma lake jipya ambalo anaitwa Komasava, ambalo hili bwana kwangu mimi naliname kama ni goma ambalo limefanya vizuri sana kwa upande wa international, kwa sababu limezidi ku blow up kila siku na kuweza kuacha alama kwa kiasi kikubwa sana, mpaka Jason Derulo akaweza kulink up na kutaka kuweza kufanya remix, na mwisho wa siku pia tumeweza kuiona remix ambayo of course imekuwa na creativity kubwa sana na DJ na almost naweza nikasema director Forex ameweza kufanya vizuri sana. So videographer bwana wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Papi Khan aliweza kuonekana direct akiweza kutana na scenario ya kuweza kurekodi hili tukio ambalo of course watu wengi bwana limeweza kuwashtusha kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kushuka stejini akiwa na perform pale Barcelona kwenye moja kati ya ukumbi mkubwa sana, but of course aliweza kujaza kwa asilimia kubwa sana. So wakati anashuka bwana aliweza kukutana na mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa huyu Shakib, ambaye of course naye alikuwepo katika tour zake tu za kibiashara, kwa sababu ni mfanyabiashara ambaye ana base katika masuala ya kuuza magari na vitu vingine. So mara nyingi huwa pia anakuwa anakwea pipa, anakula mwewe na kwenda nchi tofauti tofauti pia kuangalia discovering za magari na namna gani ambavyo anaweza kafanya shipping za vitu vyake na vitu kaa hizo, kwa sababu ni businessman. So alikuwepo around pale katika ile show ya Diamond Platnumz, lakini jambo ambalo limeweza kuibuka limeweza kuwashangaza watu wengi baada ya kujikuta kwamba ameweza kutemeana shit, ambazo hizi shit bwana ziliweza kumchukiza Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba imekuwa ni issue ambayo of course kwake hajaweza kukubali kuweza kuwa na be disrespected na mtoto mdogo, sababu Diamond Platnumz ana takriban miaka 35 na Shakibu ana miaka kama 27 hivi. So ameona ni dharau kubwa sana kuweza kudharauliwa na mtu kama Shakibu kwa hichi kitu ambacho ameweza kukifanya baada ya kumtolea maneno makali kwamba bwana yeye right now analuka na mpenzi wake ambaye anaitwa Zari the Boss Lady ambaye huyu ni ex wake. So haya ni maneno ambayo of course Diamond Platnumz akaya calculate kama vile ni dharau fulani hivi, na ndio ambayo ameweza kulize up ugomvi mkubwa sana na kuweza kujikuta wameweza kukunjiana, naweza nikasema mashati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo sana kwa idadi kubwa ya watu, lakini pia hata kwa Zari the Boss Lady imeweza kumshangaza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hakutarajia kuweza kuona watu kama hao wakiweza kulink up, wanaweza kagombana na kuweza kukunjiana mashati kiasi hicho, lakini pia alitarajia kwamba ni watu ambao Wangeweza kuball na kuweza kuongea vitu vingi sana, kwa sababu Diamond Platnumz yupo katika business ya music, lakini pia kuna biashara nyingi zingine ambazo anakuwa anazifanya nje ya music. So almost wangeweza kushare ideas na kuendelea kupeana experience pia na kuweza kupeana pia ule moyo wa kuendelea kuwa karibu na vitu kama hizo, kwa sababu Shakibu anakuwa na link up na watoto wa Diamond Platnumz ambao amewapata na Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah na Nillan almost kila siku, kwa sababu ndio anaikaa nao pale kwa Zari the Boss Lady. So it means kwa chochote akihitaji kuweza kuwafanyia anaweza kuwafanyia, na ingekuwa vizuri zaidi kama wangeweza kuchill pamoja na kuweza kuball na kuweza kusettle baadhi ya vitu, kwa sababu hii inaenda ku rise up ile jealous, na mwisho wa siku pia huenda wanaokuja kudhurika ni watoto wake, kwa sababu Shakibu akihitaji kuweza kulipiza atatumia njia ya weakness ya Diamond Platnumz na ataweza kupita kwa hawa watoto ambao aliweza kuwapata na Zari the Boss Lady ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, japokuwa itakwenda kuzua mzozo mkubwa sana baina ya Shakibu na Zari the Boss Lady, lakini pia baina ya Shakibu na Diamond Platnumz tena. So hii ni issue ambayo of course imeweza kufunikwa kwa sababu ya ule ukubwa ambao Diamond Platnumz ameweza kuperform katika ile show ya pale Barcelona, lakini pia na the way ambavyo ameweza kujaza ukumbi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hajaweza kupromote show kwa ukubwa kama ambavyo imeweza kutokea reaction ile ya idadi kubwa ya watu kuweza kuja, japokuwa ameweza kuandika ujumbe kwamba hili ni mwanzo wa yeye kuweza kuanza kupiga show kama hizo, na maono yake ni kuweza kufika levels za juu zaidi, kuweza kujaza maarena makubwa na kuweza kumake ticket zote kuwa sold out, kwa sababu ni dream ambayo kila mtu anakuwa nayo, lakini kwa level ya Diamond Platnumz basi ni level kubwa ambayo inabidi azidi ku dream big ili aweze kufika zile level ambazo Burna Boy ameweza kumpita ahead, lakini pia waliopo wasanii wengine kama ambao wako Marekani, nchini Marekani, ambao wanajaza makumbi makubwa kama vile idol wake mkubwa au icon wake mkubwa ambaye amekuwa akimwangalia kila siku ambaye anaitwa Travis Scott, ambaye huyu bwana amekuwa akijaza sehemu kubwa ya watu na idadi kubwa ya watu ambao of course wamekuwa wanakutokea katika show zake na tour zake mbalimbali, kama tour ambayo aliweza kuifanya Ethiopian, na right now yuko kwenye tour nyingine ambayo anaifanya, na amekuwa mtu ambaye akitokea sehemu basi anajaza ukumbi unakuwa ni sold out na kuweza kujaza, na mara nyingi huwa apigi shows kwenye ukumbi, wanapiga nje zaidi ili idadi kubwa ya watu izidi kuongezeka na vitu kama hizo, na almost basi tetemeko lazima liweze kutokea katika ile eneo kutokana na idadi kubwa ya watu ambao wanakuwa wanakuja na performance yake na kuwa ni crazy. Yes. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hivi ni vitu ambavyo vimeweza ku make headline kwa kiasi kikubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuumiza vichwa vingi sana vya mashabiki ambao wamekuwa wakiangalia entertainment. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe, ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.